Eva Meza, Yaya Zaid, Chilambo, Zuzu anatumbukiza ndani kule. Eva Meza kaisusa kwa kisigino. Nafasi kwa Azam ile! Anaweka kwenye nyavu mpira ule. Hatimaye mara baada ya kuingia dirisha dogo anaonyesha ni kwa nini Azam FC waliamua kumuongeza kwenye kikosi chao. Huyu anaitwa Zidane Sereri. Wengi wanajua ametoka Dodoma Jiji, lakini wanaomfahamu zaidi wanajua kijana katoka Kondoa ndani ndani kule, kipaji chake kikionekana na kuletwa Dodoma mjini, na sasa yuko ndani ya jiji la Dar es Salaam, ndani ya uzi wa Azam FC. Anakwamisha mpira ule nyavuni na kuondoa ile sintofahamu, pengine timu hizi zisifungane msimu huu. Eva Meza gonga kisigwato kile, kanyosha ile Zidane Sereri na kuwatanguliza Azam FC.
Goli la kwanza kwa Azam FC linafungwa na mchezaji jezi namba 7 mgongoni, Zidane Eli Seleli.
Alijitahidi kuruka Abdul Malik Adam Zakaria, lakini angefanya nini? Ameluka Muntali. Mchezo ndivyo sivyo Saadun. Mashujaa akiwa na magoli matatu. David Olomi. Pigwa moja kwa moja, goli namna dadi kabisa hili. Goli la aina yake linafungwa hapa Azam Complex Chamazi. Nani alitarajia? Umeliona vizuri goli hilo. Ulitarajia goli kama ili ulishuhudia namna hii katika muda ambao hakuna ambaye alitarajia mpira utapigwa, ndipo ulipopigwa. Unaweza usiamini kama ni kweli, lakini kwa nini usiamini wakati mpira uko kwenye nyavu? Muntali mwenyewe amebaki ameshangaa nini kimetokea. Mie mwenyewe nimeshangaa. Huu ndio mpira uliopigwa mbali zaidi na kuwa goli mpaka sasa kwenye ligi kuu, akiwa zaidi ya mita 10 kutoka katikati ya uwanja. Yoro Mamadou Diaby
Goli la pili kwa Azam FC
kwa vipimo vya haraka haraka sio chini ya mita 65.
linafungwa na mchezaji jezi namba 3 Yoro Mamadou Diaby.